Nasor Hassan Nasir ni kaimu kamanda wa ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba. Hapa tuna taarifa, ni kweli kama mlivyotaka kufahamu na umma ufahamu kwamba afisi ya ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba tokea jana tarehe 3 mwezi wa 6 2022 inamshikilia mtu mmoja. Huyu mtu mmoja ni askari wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, yani JKU, mwenye cheo cha ngazi ya private kwa jina la Zahran Mohamed Zahran, ana umri wa miaka 33 na ni mkazi wa Liko Kuu Chokocho. Ni mwanaume huyu. Huyu tunamshikilia kwa kosa moja la rushwa. Hili kosa linaitwa ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 43 kifungu kidogo cha kwanza a sheria ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi, ni sheria namba 1 ya mwaka 2012. Maelezo ya kosa ambayo kwamba naweza nikafikisha kwa ufupi sana kwamba mtuhumiwa katika mwaka 2022 katika nyakati tofauti tofauti akiwa ni askari wa cheo cha private bila ya halali alijipatia fedha kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 2,300,499 baada ya kuwadanganya vijana takriban watatu kwamba atawapatia ajira katika vikosi vya SMZ, kitu ambacho kwamba ni kosa kisheria na uwezo huo hana. Niseme tu upelelezi wa shauri hili unaendelea. Tukimaliza tu kwa haraka sana tutapeleka jalada kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa hatua zao pamoja na kumfikisha mtuhumiwa mahakamani. Lakini vile vile niwe nina wito kwa jamii ya Zanzibari hususan mkoa wa Kaskazini Pemba kwamba waendelee na ari yao ile ile ya kuripoti vitendo vya rushwa na hujumu wa uchumi pindipo wanavyoviona, na vile vile nitoe wito kwa watumishi wote wa umma na waliokuwa si watumishi wa umma kwamba waachane na vitendo vya rushwa kwani havilipi, na mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu wa uchumi mkoa wa Kaskazini Pemba haitafumbia macho, inawamurika, na pindipo akipata taarifa basi hatua stahiki zitachukuliwa.